Yaani Yanga anataka jambo lake, Fountain Gate anamzuiaje? Fountain Gate ana timu gani ya kumzuia Yanga asipate matokeo? Kitu ambacho ni kigumu nimeshawahi kukizungumza awali kwamba kwa sasa hivi timu ambayo haijacheza na Simba na Yanga basi ujue wasahau kupata alama tatu. Labda timu ambazo ziko kwenye yale madaraja sawa, kwa mfano Azam FC, let's say labda TRA, si ndio? Labda Singida Black Stars, ndio timu ambazo kidogo zinaweza zikakaa zikawabishia hawa watu wawili. Lakini hizi timu nyingine zote ambazo ni mid team ni ngumu sana kupata alama tatu. Nishai kuzungumza hivi. Na hasa ligi ikiwa ukingoni. Yanga anatafuta ubingwa, Simba anamfukuza Yanga the same. Kwa hiyo ukiangalia wanapishana pishana. Kwa kama hujacheza na Simba kwa sasa hivi una kazi kubwa kweli kweli. Kwa Mbeya City walikuwa na advantage ya Simba kucheza saa 8 mchana. Kitu ambacho kama wangefanikiwa kupress zaidi kwa Simba wangepata kitu. Lakini Simba Sports ina wachezaji wengi wa kuamua mechi. Yaani Simba kwenye eneo lao la ushambuliaji lote la juu lina watu ambao wanaweza kuamua mechi. Na leo kama Mpanzu angeamka vizuri angekuwa na hat-trick. Si ndio? Jospin Loemba kama angekuwa vizuri kwenye target zake alizokuwa anapiga zile off target mbili, angezishusha chini kidogo kwenye kiwango kipimo sahihi, angepata hata magoli mawili. Kwa hiyo Mbeya City wamenusurika kwa sababu ya kutokuwa makini kwa baadhi ya wachezaji kwenye matumizi ya nafasi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kwenye mzani ni Simba afu then anafuata Mbeya City, kitu ambacho kimetokea kwenye mechi na Simba wamepata alama tatu muhimu.
Kwa ulichokizungumza, manake kwa michezo imebaki, Simba imebakiza michezo mitatu mpaka hivi sasa, Young African anabakiza michezo minne kwa sababu kesho anaingia uwanjani. Kwa hiyo huoni timu ambayo inaweza akawazuia wawili hao kupambana kile ambacho wanakihitaji?
Nimesema kwenye hizi mid team, lakini kuna zile timu ambazo zinajaribu kutafuta ile top 4 pale, si ndio? Nimezitaja TRA, nimemtaja Singida, nimezitaja hizo timu ambazo zinaweza kuwasumbua. Kwa mfano TRA kachukua alama moja kwa hizi timu zote za Kariakoo, kabeba alama moja pale, si ndio? Maana automatic ni timu ambayo inaweza kucompete na hawa watu. Kwa kama kuna timu ambayo haijacheza na TRA hapa katikati, maana ajua na mechi, hana mechi nyepesi. Yanga na mechi na Azam, hiyo ni dabi automatic. Kwa kama ikishakuwa ni dabi automatic, hakuna mtu ambaye anaweza akaenda na matokeo mkononi, si ndio? Anajua kabisa kwamba hii ni mechi ngumu. Na kama ni mechi ngumu haiwezi kuwa ni mechi nyepesi maana yake. Kwa hiyo hata Yanga akienda kwenye mechi hiyo, naamini ndio mechi yake ya fainali. Kwamba nikipata sare kwenye mechi hiyo nimekwisha, si ndio? Sababu ukiangalia ratiba ya Simba Sports kwenye mechi iliyobakia, ana michezo mingi nyumbani kuliko Yanga Afrika, si ndio? Kwa hiyo ni mechi ambazo ukiziangalia zinakupa garantia kusema kwamba ni ngumu kwa watu wengine kuja kwenye kucompete na Yanga na Simba, lakini zipo timu ambazo zinaweza zikawakazia kwa sababu zimeshafanya hivyo mara kadhaa. Kwa hiyo michezo mitatu ya Simba, michezo minne ya Young Africa, ni bora ukiwa nacho alama tatu kuliko mtu ambaye anazitafuta. Kwa Simba tayari yuko juu sasa hivi kileleni kwa alama tatu, amemfunga Mbeya City. Yanga na kibarua na Fountain Gate. Kwanza mfunge Fountain Gate, alafu azikusanye hizo alama tatu arejee tena kileleni. Kitu ambacho tayari ni sawa sana mtu mwenye kitu kizima na wewe ambaye kitu ambacho unajua kwamba kiko kwa mtu fulani. Sasa inakuwa ugumu wa ligi huko hapo. Kwa hiyo squad ya Yanga, kikosi cha Simba Sports bado vina compete. Lakini mechi ya Simba wanamtegea Azam, waangalie je itakuwaje kwenye mechi hiyo.
Tumeshuhudia mchezo wa Young African dhidi ya Waokamikate Azam FC utakwenda kupigwa pale katika uwanja wa New Amani Zanzibar, dimba la Guantanamo Bay. Unadhani Young African kupeleka mchezo huo katika dimba la New Amani ni uoga ama wanaamini kwenye uwanja wa New Amani ndipo ambako wao sehemu sahihi ya kwenda kupata matokeo?
Sasa Yanga watachezea wapi mechi ya dabi? Yaani wewe kama ndo Yanga Afrika utapeleka mechi ya dabi wapi?
Kwani Yanga hawajui kucheza Chamazi?
Sasa nani mwenyeji wa mechi? Yanga ndo mwenyeji wa mechi, anapelekaje mechi Chamazi? Haya, apeleke mechi KMC dabi? Haiwezekani. Ule uwanja ni mdogo, haufiki hata watu 10,000, kwa hiyo huwezi kupeleka mechi hapo, si ndio? Kwa hiyo kupeleka mechi Amani ni taratibu tu za kimchezo kulingana na ubora wa uwanja, kulingana na aina ya mchezo, vile ambavyo mahitaji ya mechi yanataka. Kwa hiyo mimi sishangae kwa Yanga kupeleka mechi Amani. Na nilikuwa najua tu mechi itapelekwa Amani kwa sababu hakuna kiwanja kingine ambacho kinaruhusu. Ingekuwa Benjamin Mkapa ipo tungeshuhudia Yanga angepeleka pale mechi. Ingekuwa ni Uhuru tungeona Yanga angepeleka mechi pale. Yanga hawezi kupeleka mechi Isamuhyo, hawezi. Ni uwanja ambao unaweza ukakidhi huo mchezo. Lakini Yanga angeweza kupeleka mechi labda Mwanza, lakini Mwanza tayari kuna mechi ya CRDB nusu finali dhidi ya hao hao Azam. Kwa hiyo ukiangalia kuna ratiba ambayo lazima ilikuwa inalazimisha kwenda kwenye mechi kupigwa kule Amani. Kwa hiyo sidhani kama kuna nongwa kwenye hilo. Yanga wamenyoka kwenye maamuzi. Sasa wangekuwa na uwanja wao Umeshajengwa. Wangepeleka mechi nyumbani kwao pale.
Hivi mara mwisho kupita mitaa ya Jangwani ni lini?
Wameanza kuweka vifusi. Shaanza kuweka vifusi.
Grade ya kwanza vifusi.
Sasa hiyo sio grade. Grade ya kwanza ni masahihisho kwanza ya mikataba ya mechi. Kwa hiyo wakishakamilisha hilo ndo wanaanza kufanya utaratibu wa ujenzi. Na walisema wanajenga mechi, watajenga uwanja kesho. Kesho wanaanza ujenzi. Sasa kesho si haijafika?
Kumbe kesho haijafika.
Kwani leo ni lini? Leo si ni leo. Kesho si ni kesho. Yanga walisema kesho. Sasa kesho ni unaijua kesho ni lini? Wangesema tarehe fulani tunaanza kujenga uwanja. Maana yake tungewahukumu bana, mbona mlisema tarehe 7 mwezi wa 6 mnaanza ujenzi? Lakini walisema kesho mara moja ujenzi utaanza.